Hello, karibu sana. Hii ni Smart TV Tanzania. Tunakushukuru sana kwa kuonesha upendo wako kwa kuweza kuclick na kuangalia video hii. Jambo la msingi na muhimu zaidi, usisahau kusubscribe na kuminya batani au kubofya alama ya kengele inayotokea hapo chini ili uweze kuwa unapata taarifa na kila ambacho tunakiposti mahali hapa ili uweze kujifunza na kujua mengi. Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia movies 5 duniani kwa mwaka 2018 ambazo zimeuza zaidi duniani. Mwaka 2018 kuna movies nyingi zimetoka dunia nzima, lakini zipo ambazo zimeingiza fedha nyingi zaidi na ni movies nzuri zaidi ambazo endapo hujaziangalia basi baada ya kuangalia video hii unaweza kwenda kuzisearch kwa kutumia uTorrent ukazidownload na ukaweza kuzipata ukaweza kuziangalia movie hizo ambazo ni nzuri zaidi. Tunaanza na movie namba 5. Movie ya 5 ambayo imeuza zaidi duniani inaitwa Venom, ambayo mpaka sasa hivi imeuza jumla ya dola za Kimarekani shilingi milioni 844 dola za Kimarekani, ambayo Kitanzania ni sawa na ni zaidi ya trilioni 1 na milioni 600. Trilioni 1 na bilioni 600 ni zaidi ya trilioni 1 na bilioni 600 tukiziconvert au tukizibadilisha kwa fedha ya Kitanzania. Venom ni movie ambayo imetengenezwa na kampuni ya Marvel ambayo iko Marekani, ambayo inajihusisha kutengeneza movies nyingi za maheroes, ambao ndani ya Marvel tunajua kuna maheroes wengi kama vile Captain America, Spider-Man, yuko Hulk, yuko Thor, yuko Doctor Strange, yuko wakina Black Panther. Kwa hiyo hii ni movie ambayo kwa sasa hivi inashika namba 5 kwa kuuza zaidi ya dola za Kimarekani milioni 844 ambayo ni zaidi ya trilioni 1 na bilioni 600 za Kitanzania. Hii ni Venom movie namba 5 ambayo inafanya vizuri zaidi na kisa kizuri zaidi, na kama bado hujicheki unaweza kwenda uTorrent uka search ukaipata na ukaweza kuiangalia. Movie nyingine ambayo namba 4 ambayo imeuza zaidi duniani kwa mwaka wa 2018 inaitwa Incredibles namba 2. Incredibles namba 2 imeuza jumla ya dola za Kimarekani bilioni 1.24 dola za Kimarekani, ambayo kwa Tanzania ni zaidi ya trilioni 2 za Kitanzania, ni zaidi ya trilioni 2 inakaribia trilioni 3. Na Incredibles ni movie ambayo ni animation movie kama unavyoona, ni movie ya katuni ambayo imetengenezwa. Movie hii ni namba 2 yake. Namba 1 yake ilishawahi kutengenezwa miaka 15 iliyopita, ilifanya vizuri kwa mauzo, na tangu hapo kampuni hii haikujihusisha tena kutoa movies hii, ila kwa mwaka huu 2018 imekuja tena kwa mapinduzi na movie hii imefanya vizuri zaidi. Ina kisa kizuri, inasisimua, inachekesha, inafurahisha, na ndio maana imeuza zaidi. Na pia kwa miaka 15 ilikuwa inasubiriwa itoke nyingine yake, lakini haikuweza kutoka. Nadhani pia ile hamu kwa watu kuisubiria imefanya kuingia katika namba 4. Hii ni movie ya 4 ambayo imeuza zaidi duniani, imeuza jumla ya dola za Kimarekani bilioni 1.24, zaidi ya trilioni 2 za Kitanzania. Hiyo imechukua nafasi ya 4 kwa mwaka 2018. Lakini movie ya tatu inaitwa Jurassic World. Jurassic World au Fallen, Jurassic World au kwa jina jingine la ziada pia inaitwa Jurassic World Fallen Kingdom. Hii imeuza jumla ya dola za Kimarekani bilioni 1.30 dola za Kimarekani, ambayo Kitanzania sasa hii tunasema ni zaidi ya trilioni 3 za Kitanzania, ni zaidi ya trilioni 3 za Kitanzania. Jurassic World ni movie pia ambayo inasisimua zaidi, inahusisha au madinosaurs, wanyama wakubwa hao duniani, ambayo inahusisha wanasayansi ambao walitoka kwenda kufanya research au uchunguzi juu ya wanyama, na huko wakutana na hao wanyama. Kuna kisa kilicho kusisimua. Ni movie nzuri sana ambayo kama bado hujaipata unaweza ukaicheki. Ina kisa cha kusisimua, lakini pia kwa sababu ya uzuri wake imeshika headline au imetrend kwenye mauzo, imekuwa ni movie ya 3 duniani kwa mauzo. Jurassic World The Fallen Kingdom ni movie imeshika nafasi ya 3, unaweza kuitafuta na kuiangalia na utaifurahia, ninaamini hiyo. Nafasi ya pili ni Black Panther. Black Panther ni movie ambayo imetolewa mwaka 2018 ambayo imeuza jumla ya dola za Kimarekani bilioni 1.35 dola za Kimarekani, ambao kitanzania tunasema hii ni zaidi ya trilioni 3. Black Panther ni movie ambayo imetengenezwa na kampuni ya Marvel ambayo inahusu huyu Black Panther ambaye wamebase sana na wa Nigeria ambao walikuwa wanaishi Nigeria, katika maisha, katika sehemu yao wanaoishi, katika atmosphere yao wanaoishi ni tofauti kidogo. Ni movie ya my heroes. Kama unafahamu Marvel movie zao wanadili na my heroes. Kwa hiyo huyu ni hero mmoja wapo wa Marvel, na hata kwenye movie nyingine kama Infinity War pia anapatikana. Black Panther imekuwa ni movie ya pili kwa mauzo zaidi duniani. Ina kisa kizuri cha kusisimua, Kwa wale ambao bado hawajaitazama unaweza ukaitazama. Ni movie ambayo imefanya vizuri sana kwa mwaka 2018 kwa kuingiza jumla ya dola za Kimarekani shilingi bilioni 1.35 za Kimarekani, zaidi ya trilioni 3 za Kitanzania. Hiyo ni nafasi ya pili ikiwa imeshikwa na Black Panther. Nafasi ya kwanza na ya mwisho kwa leo kabisa, movie ambayo imeuza zaidi kwa mwaka 2018 inaitwa Avengers Infinity War. Avengers Infinity War ni movie ambayo imeuza dola za Kimarekani bilioni 2.5, dola za Kimarekani bilioni, ambayo kwa Tanzania ni zaidi ya trilioni 4 za Kitanzania. Ni zaidi ya trilioni 4 za Kitanzania. Avengers Infinity War ni movie ambayo pia imetengenezwa na kampuni ya Marvel. Kwa hiyo unaweza kuona katika top 5 hii au katika hizi movie tano duniani, Marvel, kampuni ya Marvel wana movie tatu ambazo zipo katika top 10, katika top 5 ambazo zimeuza zaidi. Hii ni Avengers Infinity War ambayo ndio ya kwanza kabisa, imeuza zaidi ya trilioni 4 za Kitanzania kwa mwaka 2018. Hii imewakutanisha maheroes wote. Of course ni movie ambayo ilikuwa ina budget kubwa kwa sababu imekutanisha karibu maheroes wote wa Marvel, lakini pia kisa chake kinasisimua zaidi ikihusisha kwamba mahero waliungana wote ili kuja kupigana na adui ambaye anajulikana kwa jina la Thanos, lakini ambaye katika movie hii ya Avengers Infinity War inaonekana maheroes wote walishindwa kumdhibiti Thanos na Thanos akakamilisha lengo lake la kukusanya yale mawe ya maajabu ili aweze kuyatumia, aweze kuwa na nguvu zaidi, aweze kuyatumia kwenye mambo yake, na inaonekana kweli Thanos alishinda. Na movie yenyewe inaitwa Avengers Infinity War, yani vita isiyo na kikomo, vita isiyo na mwisho. Kwa inaonekana kwamba Thanos amewazidi, kwa hiyo inaonekana ni vita ambayo inaendelea zaidi. Ni movie nzuri sana ambayo kama bado hujatazama unaweza ukaitazama, ina kisa cha kusisimua sana. Na katika movie hii pia tunaona kuna maheroes wengi wanapotea au wanakufa. Kwa mfano tunaona kuna Vision, tunaona kuna Spider-Man, wote hao walikuwa wanapotea baada ya kushindwa au baada ya Thanos kukamilisha lengo lake lile ambalo alikuwa anataka kulifanya. Tunashukuru sana kwa kutupa muda wako na kuweza kucheki video hii. Nikusihi sana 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 kwamba endelea kusubscribe na endelea kufuatilia zaidi katika channel yetu hii ili uweze kupata taarifa na habari mbalimbali ambazo zingine huwezi kuzijua. Tunashukuru sana na tunakutakia good time. Hii ni Smart TV Tanzania.